Haleluya, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele zenu watu ya Mungu. Nilibambiaka kama kuko video imoya yenye nilipostaka ku YouTube, nilisemaka kama kuko wakati yenye ndaleta shuhuda yangu hapa. Leo mimi nabaletea ushuhuda yangu. Batu ya Mungu, nyi benye mungali munapinga pinga na vitu vya mudunia, mko munapinga badada, ba mama, batu mingi sana. Shetani amefunga batu macho, shetani amefunga batu macho, shetani amefunga batu akili na fahamu. Vitu vyenye viko vinapitikana mwa hii dunia, banduku bapenzi, tujifunze. Yesu akasema tujifunze kutokana na muti. Aseme sasa mnaona muti naanza angusha mayani, manake ivere nakuya au siku za baridi zinakuya. Njoo Yesu akatuambia na sie tujifunze kutokana na muti. Tujifunze wakati tuko tunaangalia vitu viko vinapitikana mu dunia, vitu vyenye viko vinapitikana mwa hii dunia, banduku, tunapaswa kujifunza, tunapaswa kujifunza, tujifundishe. Basi kabla hatuyaingia mu mafundisho yetu, tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uliyeziumba mbingu na dunia. Ninakushukuru Bwana kunipa wakati hii tena kuongea na watoto wako. E Mungu wangu, ninataka Bwana maneno haya Bwana, isiwe maneno yangu bali iwe maneno kutoka kwako. Mafundisho haya Bwana, kila atakayesikia asiyadharau, asinione mimi bali akuone wewe Kristo ndani yangu. Nahitaji Bwana ipate kubadilisha huyu dada, ibadilishe huyu mama atakayenisikiliza. Asante Bwana Yesu kwa kutenda kwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho, na ubariki watu wako watakaposikia katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Nataka leo niongee na wamama. Mimi nataka ongea na wamama wenzangu na badada yetu. Leo mimi naongea tu na wamama na badada kuhusu, tunaongelea leo kuhusu mapambo. Tunaongea kuhusu mapambo. Maandiko natuambia kama basi wamama hatupashe kukuwa tunapamba mili yetu. Sema mama hatupashe kuwa tunapamba mili yetu. Hatupashe ongeza kitu kumwili yetu. Mie ushuhuda yangu, nilikuwa mtu wa kujipamba sana, nilikuwa mtu wa mapambo. Nilikuwa mtu wa mapambo banduku wapenzi. Lakini Mungu amenitosha huko. Mungu amenitosha huko, Mungu amenionea huruma, Yesu ameniokoa. Yesu ameniokoa, amenitosha huko vitu vya mapambo. Namshukuru Yesu sana, amenitoa mbali. Ndio maana leo mimi nataka leo niongee na wamama wenzangu, nyi benye mnakuwa mko mnasikia maneno ya Mungu, mnakuwa nasema oh ni bongo, mwingine akanambia akaseme oh basi kama weye, mwingine akanambia akaseme ile vitu mie mimi siviamini yake, mie siamini yake vile vitu vya mapambo. Mie mimi najua kama kila mtu iko na gisi Mungu anamuitaka. Ndio vile aliniambiaka. Kila mtu iko na gisi Mungu anamuitaka. Wewe Mungu anaweza kuita na kukataza mapambo, lakini mwingine Mungu hata mkataza hayo. Sasa wandugu wapenzi ba mama yangu na badada yangu, ba mama yangu na badada yangu, kwa kweli Mungu anaweza iruhusu mtu mmoja ajipambe na wengine abakataze mapambo. Huyu Mungu amegabulikana ndani, huyu Mungu amegawanyika ndani. Najua kama Mungu ni mumoya, Mungu ni mumoya. Njo mwenye alitoka mbinguni akaacha kiti cha enzi akakuya akatufilia kumsalaba. Yesu Kristo akajifanya mwanadamu, akajifanya mwanadamu kusudi atuokoe, kusudi atufungue mu vifungo vya giza. Ndio maana leo ndugu yangu, nataka leo ujue kweli. Hii kweli yenyewe mie nilijua, ujikaze na wewe ukamate ndugu yangu. Ujikaze uishike na wewe kweli. Ujikaze uishike hii kweli. Mie nilikuwa sijuwake hii maandiko kama inakuwaka maandiko yenye naongelea mapambo. Nilifanya miaka na miaka makanisa, hakuna siku nilipataka mtumishi mwenye anasoma hizi verses zetu natasoma hapa. Hizi verses zetu natasoma hapa saa hii. Sikuonaka mtumishi mwenye anakuya mkanisa yenye niko amo afundishe ile somo ama afundishe asome zile maandiko. Mimi sikuonaka. Akose kama anaweza kuwa alifikaka, mimi nimesahau, basi Mungu anaweza kunisamehe.
Mungu anisamee kama mimi naweza kuwa nilifundishiwaka lakini nikasahabu. Mungu azidi kunisamee. Njoo vile watu ya Mungu, ba dada yangu na ba kaka ya, ba dada yangu na ba mama yangu. Leo somo yenye tunaenda kujifundisha ni juu ya mapambo. Kitu kia kwanza, mapambo ilitokaka Misri. Mapambo ilitokeaka Misri. Mkumbuke ba mama wa zamani wote, ba mama Ana, banamuke ba nani, ba Ibrahimu, mke wa Ibrahimu. Hakuna siku kwenye maandiko yanatuambia kama wale ba mama walikuwa wanajifunzaka. Hakuna nafasi kwenye walituambia kama wale ba mama walikuwa wanajipambaka. Lakini wanatuambia kama Yezebeli ndio mwenye alikuwa anajipambaka. Ye peke tu ndio mwenye nasikia Biblia inasema Yezebeli ndio mwenye alikuwa anatiaka vitu kumwili yake, alikuwa anajipambaka ni Yezebeli. Na ukasikia historia ya Yezebeli gisi alikufaka. Alikufaka akaanguka kwa etage, kama etage ya ngapi, akaanguka chini mpaka akapondekana. Aseme ndege ndio zilikulaka nyama zake. Nasikia gisi ule mama Yezebeli alikufaka. Sasa we mama yangu, we dada yangu, we mwenye ungali unaaminia mapambo, uko naenda mkanisa, uko naenda naomba Mungu, unajiita uko Mkristo, unajiita uko naenda mbinguni, lakini uko natia mapambo kumwili yako, mimi nakwambia hautaenda fasi. Hakuna kwenye utaenda ndugu yangu, kama hautubu na kuacha, hautaenda fasi. Mimi najua kama bamama mingi hawapendaki mafundisho za hivi. Bamama mingi banapinga vitu vya hivi. Najua mtu mwenye atasikia hii mafundisho yangu atavipinga na atatukana, atakritike kisi anapenda. Lakini mwenye atakritike akritike, mwenye atatukana atukane, bora mie nimenawa mikono. Nilitaka niwapatie kwa hii kweli, hii kweli yenye mimi nilipata na nyie mama muipate hako. Mie nilikuwa mtu wa mapambo sana. Nilikuwa mtu wa mapambo sana. Kabla hatuyasoma maverse, atusome kwanza maverse, ndabaonesha mapicha zangu apre. Tusome, tunatasoma kwanza. Tunatasoma, tusome Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Tusikie gisi banatuambia pale juu ya mapambo. Tusikie gisi banatuambia juu ya mapambo.
Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu.
Mnasikia pale? Sorry. Niko nasikia kushingo kunaniwasha, pardon. Aseme hii Timotheo. Tunasoma Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9. Mstari wa 9 njoo tu kwako. Aseme hivyo hivyo mimi nataka wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Tuparudishe tena.
Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili.
Mnasikia? Mavazi yenye nastahili. Sasa nyie ba mama yangu, nyie ba dadangu wenye mnaendaka mu makanisa mnavala mapantalo za kubakole zinababana. Eske ile ni mavazi yenye nastahili kisi banasema hapa? Hii verse, hii andiko ni minjo niliandikaka ama wenjo liandikaka? Hakuna, haiko minjo niliandikaka na haiko wenjo liandikaka. Aseme tuvale mavazi yenye tujipambe kwa mavazi yenye natustiri. Sasa kabla hatuyaisoma yote, tujiulize, kila mtu ajiulize, sasa unavalaka pantalo, eske ni ile nguo inakustiri? Inakustiri kabisa? Ile nguo inakufunika mzuri? Wala wakati yenye tuko tunavala manguo, kuko mamanguo zingine zenye batu unaona mtu mzima alienda shonesha nguo yake, bana mshonea libaya inaanzia hapa, hii mstari yote, hii mstari ya hapa iko inaonekana. Libaya inaanzia hapa, inaacha mabega yote, mabega ya mama iko nje. Utakutana hata mama wa kukomala, mama wa kukomala mwaiko hata na banjukulu, iko libaya inafika hapa. Lakisa mabeka njoo bakino wanasemaka. Lakisa mabeka. We Mkristo mzima uko navala lakisa mabeka. Bana tuambia tuvale manguo ya kutustiri, Manguo ya heshima banduku. Bakristo tuko tunaenda mumbingu ya nani? Tunaenda mumbingu ya wapi ba mama yangu? Ba dada yangu tunaenda mumbingu ya wapi? We Mkristo mzima, we mwenyewe uko nalalamika, uko naomba Mungu, unaomba Mungu na vifungo vinataka kumaliza. Unaomba Mungu na vifungo, manake we njoo haukosiake maombi. We njoo haukosiake maombi. Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu, wewe hizi verse hauzisomake yako? Leo kama hauzisomake yako leo uzikamate, usome mu Biblia yako, na kama hauna Biblia, niko na bashauria kila siku mu video zangu kubenye wanazifataka. Mujikaze mko na mabiblia munyumba. Wewe hawezi kuwa Mkristo wa kwenda mbinguni na haupendi uza Biblia. Hawezi kuwa Mkristo unajiita uko Mkristo haukwake na Biblia mwako. Mujikaze mko nasoma Biblia. Juu mimi naweza kukudanganya, mimi naweza soma hapa, mimi naweza soma hapa, kumbe vitu vyenye mimi nasoma niko nasoma kumbe haviko vya bien. Lakini kama uko na Biblia yako, kamata ile verse wewe peko jisomee. Hapa tunasoma tunasoma hapa mwa Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9. Tuimalizishe.
Kusuka nywele, kuvalia dhahabu.
Hapana kusuka nywele au kuvalia dhahabu. Tusikilizane mzuri bandugu bapenzi. Nyie watu benye mko najiita mko wa Kristo munaenda mbinguni. Nyie watu benye munaondaka kukanisa, muko napiga magoti, muko nalia, munalia na machozi natoka. Ulishatia ime ya kufika huku. Ulishatia ime ya kufika huku. Maana una kritike nywele zenye Mungu alikupatiaka, una kritike huu makaweke, huu nywele wetu wakaweke, una kritike. Unasema we Mungu hakunitengeneza mzuri. Wakati uko natia vile vitu kumwili dada yangu, uko na mchamba Mungu, uko na mtukana Mungu, hakukupatia nywele za mzuri, hakukuumbaka mzuri. Wakati uko natia makeup kumwili yako, kusura yako, unatia makeup, unashanje, uko unatukana Mungu, we Mungu haukuniumba mzuri, we Mungu haukunitengenezaka mzuri. Afadhali ungeniumbaka hivi, afadhali ungenifanyaka hivi. Muko mnakamata masile kama njo masile hivi hapa, munatia vya mrefu kule, na ba mama bakukomala, na ba dada munatia vya mrefu kule. Wengine wanakamataka ko beba banatia ko umu mwaka kanani kanware umu mulicho anakatia mule. Lakini kweli na uko nasema uko Mkristo unaenda kukanisa. Ba mama yangu leo nilitaka leo ni bakonseye, nilitaka leo ni bakonseye. Na hii conseil, we mtu mnajua kama unataka uende mbinguni, hii conseil ikamate na mikono mbili. Uikamate na mikono mbili. Mie nilikuwa kama naishi mu makanisa, lakini muroho yangu nilikuwa kama napenda nijue kweli. Na Mungu alionaka kama nilikuwa kana ile shauku, nilikuwa kana ile hamu ya kujua kweli. Mungu akanisaidia, Mungu akanisaidia nikajua kweli. Mungu anakuwa na maprocesses zake zenye anafanyaka, anakupitisha huku na huku na kutanana na watu ya Mungu, wanakuambia kweli, banakufundisha kweli. Tupasome mzuri. Ngoja tuisome yote njoo tutaongea.
Adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa.
Munasikia? Hapana kuvala lulu, hapana kuvala dhahabu. Lulu njoo hii mabitu vya mabushanga bushanga juu iko sawa mubiji wake. Lulu ni hivi mabitu mwa hivi vya unakuwa sawa vile mabule bule wa mweupe banazoa vitengeneza au mashenete, vingine sio banatengeneza kama nini, vingine banavitia kata na bangi banakatia sawa vile kalicho, njoo lulu ile. Hapana kuvala vile, hapana kuvala vitu vya hivi vya mabiju hivi. Hapana, muko munavala mabiju, munavala mashenete, mulishatia mabage kwa mikono munayalisha. We mama muko naomba Mungu asio uko naenda mbinguni. Nyie babibi ya bachungaji, nyie babibi ya bapastere, na babwana yenu habatasema, babwana yenu habata amakia. Habatabifundisha hata na Bakristo. Basi mchungaji atabifundisha Bakristo aina bibi yake ndio mwenye iko navyo. Ataanza haikufundisha. Hakuna kisa ataanza. Maandiko nasema mchungaji haezi kusimamia kanisa na hajua kusimamia nyumba yake. Lazima kwanza asimamie nyumba yake, aongoze nyumba yake, njoo vile vyenye wanaishi mumwabo, njoo batakuwa wanabafundisha nyie wa Kristo. We mama mwenye uko nataka kwenda mbinguni, we mama mwenye unataka ujue kweli, kamata hii verse na mikono mbili. Kamata hii verse na mikono mbili muisome. Haiko minjo niliandikaka. Haiko njo minjo niliandikaka. Haiko minjo niliandikaka. Njoo hii hapa, njoo hii. Njoo hii, msiwaze niko na msiwaze seme. Njoo ile.
Tuimalize.
Bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
Mnasikia?
Mwanamke na
Mnasikia? Aseme mwanamke mwenye anajua anamucha Mungu, unapashwa jipamba kwa mavazi ya kujisitiri, mavazi ya heshima, manguo ya kukuheshimisha. We mama unapashwa vala manguo ya heshima. Hapana kuvala manguo yenye na kukole, manguo ziko zinakuchapa mafiga zote, uisha vala kama ni pantalo. Kuko wengine wanasemaka wanavala jipe, lakini unakutana jipe na mubana manake isha mkole kuna mchapa huku manake kuna chapa manake. Hey, Mungu wangu, Mungu aendelee kusamehe watu kweli. Mungu aendelee kutusamehe, Mungu aturehemu kweli. Ba mama, hii verse muikamate. We mama mwenye unataka uone mbinguni, we mama mwenye unataka uone uzima wa milele, kamata hizi verse na mikono mbili. Kamata hizi verse. Kama unataka uende mbinguni, fanya gisi mimi nilifanya. Wakati nilisomaka hizi verse na nikakuwa niko nasikia maushuhuda, niko nasikia kuma YouTube wako nashuhudia. Ku YouTube kuko batu ya Mungu be wanashuhudiaka. Batu benye wanashuhudia juu ya batu ba mama bako muje, ba mama bako kujenamu, bako kumangojeo, bako na chungwa kwenda tupwa mumoto juu ya mapambo. Mapambo tu, mapambo. Utasikia mwingine yeye balimtupaka tu kule juu ya mapambo. Hakuzini, hakuloga, hakugusa dawa, hakukula, hakuiba. Mapambo tu, mabiju tu alikuwa anatia kwa masikio, banamwambia wewe haustahili ingia mwa hii mlango ya paradiso. Wewe fasi yako ni kule kujenamu, njo kwenye unaenda. Kumangojeo. Bale banakuwa kule kujenamu, wako kumangojeo, banachunga ile siku ya rendezvous baende batupe kumoto wa milele na milele. Sasa dada yangu, mloko yangu, mkubwa yangu, kwa nini wewe ndio uteseke mumoto wa milele na milele juu tu ya mapambo? Ulishaacha wizi, ulishaacha bumbaraga, ulishaacha tabia zote uliziacha. Unasema kuna mtumikia Mungu lakini mapambo inakufunga. Uende tupwe mumoto juu ya mabiju tu. Uende tupwe mumoto juu tu ya kukona suka nywele. Banatuambia tusisuke nywele. Kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele. Tusome na Petro namu. Ile ilikuwa Timote. Ile ilikuwa Timote. Tukamate Petro. Tukamate Petro wa pili 3:3. Petro wa kwanza 3 mstari wa 3. Sura ya 3 mstari wa 3. Nayo tusikie.
Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi.
Munasikia? Kujipamba kwetu kusikue sa vile kusuka nywele, sa vile vitu vyenye vilitengenezewa na dhahabu. Muko mnasikia bandugu yangu? Kitu gani wanatengeneza na dhahabu? Kila mtu ajiulize nini dhahabu wanaitengeneza na nini? Si ni mabiju, si ni mashenete, si ni mabagi? Aseme kujipamba kwetu kusiwe kwa kuvala vitu vyenye vilitengenezewa na dhahabu. Manake wakati Mungu anaonaka mnatia madhahabu kumwili yenu, Mungu anakuangaliaka na kuona kama wewe uko na sanamu kumwili yako. Hata uombe ndugu yangu. Na njoo maana uko nakutana maombi ya Bakristo wa mingi haiko najibiliwa. Hii ni secret mimi nabaibia. Hii ni secret mimi nabaambia watu ya Mungu. Wakati unaona unaombea, ulishaombea hitaji akose venta. Ulishakaombea hitaji venta haijibili wake, diza haijibili wake, senka uko naombea hitaji haijibili wake. Ujichunguze. Mungu hasikiake maombi ya wenye dhambi. Wakati Mungu anatafuta sema kubariki, anakutana uko na masanamu kumwili yako. Sa Mungu anataka sema pia kubariki, anakutana uko na sanamu kumwili yako. Ndugu yangu, mjichunguze, mjichunguze. Hii maandiko muisome, muikamate na mikono mbili. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, ndio maana hataki watu yake wapotee. Mungu hapendi watu yake wapotee. Mimi nairudisha nyuma, pardon.
Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi.
Sikia.
Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa ndani,
Nasikia utu wa ndani. Banasema tujipambe utu wa ndani. Hapana nje.
Habatuambie tujipambe nje, tukamate ma makeup tutie musura, tukamate maime tutie kukichwa, tukamate mamakucha za mrefu tutie, zile masirio za mrefu tutie. Habatuambie vile. Banasema tujipambe kwa ndani. Tusikie.
Uzuri usioharibika, kwa roho ya upole na utulivu,
Mnasikia? Uzuri isiyoharibika, roho ya upole na unyenyekevu na utulivu. Hey. Mungu wangu, banadamu, banadamu. Na batu ba mingi banajua hizi maverse, lakini banakuwa bako na banafa semblant. Batu banafanya semblant. Batu ba mingi sana, Bakristo ba mingi banayua hizi verse, mais bako nafanya semblant. Sasa wakati uko nafanya semblant kwa maneno ya Mungu, maandiko yanatuambia aseme ukishika amri zote lakini ukivunja amri moya, aseme hautaingia muuzima wa milele. Utakuwa umevunja zote. Sasa wakati weye unajua hii verse lakini uko nafanya semblant, unasababisha unakuwa samwe hauijue. Hautaki kuitii. Sasa uko Mkristo gani? Uko Mkristo gani, dada yangu? Maandiko yanatuambia tutii maneno ya Mungu yote bila kuacha hata moya. Kama wewe unajijua uko Mkristo wa kwenda mbinguni, kama wewe unajijua uko Mkristo wa kwenda mbinguni, unapaswa kutii neno la Mungu lote, zote, yote unapaswa kuvitii. Unapaswa kutii maneno ya Mungu yote bila kuacha hata moya, bila kukosea hata moya. Maandiko yote niko mu Biblia yote tunapaswa kuitii bila kukosea hata moya, hata moya kabisa, tunapaswa kuitii yote. Tuisome hii nayo yote tuimalize.
ambako ni kwa thamani sana machoni pa Mungu. Kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu.
Unasikia?
Wao walikuwa ni watiifu kwa waume zao, kama Sara alivyomtii mumewe Abrahamu, akamwita Bwana.
Mnasikia? Kamuita Bwana.
Ninyi ni watoto wa Sara kama mkitenda yaliyo mema na bila kuogopa jambo lolote.
Munasikia? Sisi ni watoto wa Sara kama tunatenda mema bila kuogopa lolote. Sasa we mwenye hautaki kufata mama Sara, uko nafata Yezebeli. Biblia inakwambia sisi ni watoto wa mama Sara. Wakati uko nafanya vitu vya Yezebeli, manake Yezebeli ndio mamako. Na wakati wanakuambia uko unajipamba saa vile Yezebeli, unasirika. Sasa wanakuambia unajipamba kama vile Yezebeli, unakwazika. Na maandiko yo peke natuambia kama tukitenda, tukifanya mzuri, tukitenda mema, tukiheshimia hivi vyote vya viko humu, tuko watoto wa Sara. Tuko watoto wa Sara. Wakati kama hatuheshimie hivi vyenye viko mu maandiko matakatifu, manake tuko watoto wa Yezebeli. Yezebeli ndio mama wa mapambo. Yezebeli ndio mama wa makahaba. Wandugu wapenzi, na mimi nilikuwa kule badada yangu. Mimi nawasihi kwa upendo wa Kristo. We mtu mwenye unajua kama uko unataka enda mbinguni. We mtu mwenye unajua kama wewe uko Mkristo, unataka uende mbinguni, unataka siku moja uone uzima wa milele. Ujikaze na weye usibadilike. Ujikaze na wewe ushanje. Mie nilikuwa kule, niliacha vyote. Niliacha vyote ndugu yangu. Mie sione hata uzuri wa mwai dunia, sione hata raha ya mwai dunia. Hakuna taka dogo, hakuna. Ile mbinguni gisi banaielezaka. Ile mbinguni kwa raha ya milele na milele na milele. Ile mbingu gisi banaielezaka. Bandugu yangu, mko mnafuata maushuhuda ziko ku YouTube. Maandiko nasema siku za mwisho Mungu atafunua siri zote. Mungu atafunua siri zote. Siri zote zitafunuliwa. Mungu yuko anafunua siri zote. Gisi shetani anakuwa yuko anatesa watu, gisi shetani anakuwa yuko anapanga mipango juu ya watu, gisi anafunula siri za shetani zote zote anaziweka kweupe. Vitu vya mingi vya tulikuwa tunaishi tulikuwa hatujui, lakini leo hii tuko tunavijua juu ya Mungu. Mungu anatimizaka maneno yake. Mungu neno yenyewe anasema anaitimizaka. Anasema siku za mwisho mimi ndafunua siri zote. Siri zote zitatoka nje. Na ndio vile siri zote tulishazijua. Ndio maana we mtu mwenye hautaki kufata maneno ya Mungu, ingia ku YouTube uende usikie maushuhuda ziko pale. Maushuhuda ziko pale ku YouTube. Ziko pale ku YouTube, maushuhuda ziko pale. Sikiliza watumishi ya Mungu. Banaeleza habari za jehanamu, banaeleza habari za mbinguni. Utasikia kwanza raha. Wakati uko unasikia wanakuelezea juu ya mbinguni, utasikia raha. Utasikia raha, utafurahi kabisa. Na ndio maana wadada yangu leo nilitaka leo tufate tusome hii maneno ya Mungu. Mimi peke mumesikia gisi hii kitabu imeongea.
Vivyo hivyo ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili.
Hii naongea juu ya wanaume. Sitaingia kule juu leo, haiko nani ya wanaume. Aseme hivyo hivyo wanaume nabo baikale na wanamke babo na akili. Lakini nabo habafatake vile. Wanaume nabo habafatake vile. Njo vile bandugu yangu, maneno ya Mungu iko wazi. Batoto ya Mungu, maneno ya Mungu iko wazi.
Sa munaonaka kuko batu benye mie benye bananza niona, bananiona sa vile niko kichaa. Kuona gisi mimi nilikuwaka zamani na gisi nishakuwa, bananiona niko kichaa. Ase iko sa kichwa kyako hakitumiki. We mama mzima utajiacha vile. We mtu mweko Bulaya. We mtu mwanaishi mbulaya kabisa. We njo uko tu mtu wa mabitambala na sura yona gisi ishafanana. Eh? Mie nilikuwa napakalaka mafuta za kunitakatisha mwili, nilikuwa natia mameshe, nilikuwa nasukiwa mamodele zote mimi nataka, nilikuwa najipodoa gisi mimi napenda. Mimi natia kila kitu makucha, lakini niliacha kila kitu. Niliacha kila kitu juu mie sikuwa mwa hii dunia. Nilidécider na ningali hapa kudunia. Mimi na décider, mimi nataka niende mbinguni. Mie nataka niende mbinguni. Ndio maana niliacha kila kitu, bandugu bapenzi. Mfate neno la Mungu. Badada yangu, mfate neno la Mungu. Tumheshimu Mungu, tumutii Mungu. Tumheshimu Mungu, tumutii Mungu. Tusome maneno, tufate maneno ya Mungu. Na wale watu wenye hawataki kutii maneno ya Mungu, mjue kama Mungu wa Yesu tu sasa atamaliza nyakua kanisa yake. Dada yangu, mimi nakwambia itakuwa mateso ya ajabu. Mateso ya ajabu ndio yatapatikana hapa mudunia. Mateso ya ajabu itapatikana hapa mudunia ya nguvu, mpaka watu watalia, watu watajiuliza wafanye nini. Itakuwa kama vile ile wakati ya Nuhu. Nuhu alikuwa anaambia watu muingie msafina, watu wanakatala, watu wanaanza chamba Nuhu, wanamutukana kale kamuzee, kanazeeka mubaya, aka kamuzee akose kanataka kufa, ndio maana kako kanatusumbua. Lakini saa mvula ilianza kanyesha, saa tu mvula ilianza kanyesha, bakakuwa nakuya kumulango, "Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie." Nuhu akamwambia, "Haiko mimi ndio nilifunga. Mimi sikufunga mulango na siwezi weza ifungula." Lakini watu baliangamiaka bote, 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 bote. Mvula ilimalizaka siku 40 iko nanyesha, mai ikameza manyumba, mai ikameza mamiti, aseme na milima, na vilima navyo mai ikameza. Wakati vilima vilimezewa na mai, Mungu alisha ana make sure kama hakuna kwenye mwanadamu anaweza bana tena. Mvula njo ikakatika. Mungu habachezake naye, dada yangu. We mtu mwenye wako nakuambia maneno ya Mungu napinga. We mtu mwenye wako nakuelezea vitu vya Mungu nakatala. Eh? Banakuambia acha makeup unakatala, acha mapambo unakatala. Oh, achana na vile. Basi mwanamke ni mapambo. Mwingine utasikia anasema, ase mwanamke ni kichwa, mwanamke ni kichwa. Kama mwanamke atengeneze kichwa atakuwa aje? Ase mwanamke kabisa ni kichwa. Kiasa mwanamke ni kichwa. Mwanamke ni kichwa. Maandiko peke nasema mwanaume njo kichwa kya nyumba. Sasa wewe mwanamke na ukakuwa kichwa tena? Utakuwa kichwa? Oh, mwanamke ni kichwa. Kama mtu atengeneze kichwa, mtu atanavala yeye apendezake. Upendeze, upendeze kwa nani? Ndugu yangu, pendeza kwa Kristo. Pendeza kwa Kristo, njo bwana harusi wako. Pendeza kwa Kristo. Usitake kupendezwa na mwanadamu. Ukipendezwa na mwanadamu, mwanadamu hatakusaidia na kitu. Wakati ya hukumu yako, mwanadamu hatakusaidia. Wakati ya hukumu yako, hakuna mtu atakutetea. Bwana wako hatakuyaka kutetee. Mtoto wako hawezi kukutetea. Mama, ndugu yako, mama yako hawezi kukutetea. Aseme kuko mama mumoya. Mushuhuda yenye nilikuwa niko nasikia. Kuko mama mumoya mwenye alikuwa anatumikia Mungu sana, sana, sana hapa chini ya jua kweli, na kazi yake yenye alikuwa anatumika, Mungu aliisamini, Mungu aliikubali, Mungu akaiona. Lakini ule mama alikuwa anatumikia Mungu vile, alikuwa kana kavisi kulisikio. Nikizani batu mingi banajua kavisi, kale kavisi kadogo ke banazoea valisha wabebe. Ule mama alikuwa kanako kulisikio yake. Lakini ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, mtumishi wa Mungu mzuri sana. Siku ya kufa, sana kufa, anafika pale kumulango ya paradiso. Iko tu pale anasimama, iko nangoa mlango ifunguke. Akasikia sauti inatoka mule ndani. Aseme, "Mama, ile kitu unatia kulisikio yako, hawezi ingia humu." Alimtumikia Mungu hapa, akamtumikia Mungu na mali yake, akajitoa na nguvu zake zote hapa kudunia, akamtumikia Mungu. Eh? Na mpaka kabisa Mungu akasema, "Ndio, ni mtumishi wangu." Lakini juu ya kavisi, ule mama hakuingia. Ule mama hakuingia. Sasa we mwenyewe uko unajidanganya, uko naenda mkanisa, unaimba, unaimba, unakuhubiri, unahubiri, lakini uko unatia maperike mkichwa, unavala vimashapo vya maperike. Oh, mie misisukiwake tena, mie natiaka tu maperike. Sasa ile perike nao ni ya Mungu? Wakati unatia ile perike, uko namcorriger Mungu. Mungu anasema tubakie na nywele zetu naturel, na produit hairuhusiwe kutia munywele, na bigeni ya kuchanger rangi ya nywele hairuhusiwe kutia munywele. Manake kama una décider kufuata njia ya mbinguni, bakia gisi ulitokaka mtumbu ya mama yako.
Gisi ulitokaka mtumbu ya mamako na njo vile ubakie. Ndugu mpenzi, mama yangu, dada yangu, na kushauria leo, gisi ulitokaka mtumbu ya mamako njo vile ubakie. Mungu hataki uongeze kitu kumwili yako. Mungu hataki uongeze kitu kumwili yako. Hataki uongeze kitu kumwili yako. Au usifanye hata kaerere hata kumwili yako, seme saa vile visive tunakuwa na nani za makiki za kamikabambi, acha tu nitinde makiki, haiko zambi. Nayo ni zambi. Banasema ubakie gisi ulitoka mtumbu ya mama yako. Ukitinda makiki ni zambi, ukitia kapudre ni zambi. Juu uko naongeza vyenye Mungu hakukuumbaka navyo. Uko naongeza vyenye Mungu hakukuumbaka navyo. Njo vile ba mama yangu leo hii ni conseil nilikuwa naleta kwenu, mwenye ataisikia aipokee, na mwenye anapinga, mwenye anakatala. Mie nimemaliza. Mungu atakiaka niuliza sasa, weye ulipataka neema ukaacha vile vitu, jua nini haukuambiaka bandugu yako? Jua nini haukuambiaka bandugu yako? Mbona ulinyamanzaka? Lakini na mie leo namaliza deni. Leo namaliza deni wa ndugu zangu, ba mamangu, namaliza deni. Tutembee mneno la Mungu, tumuogope Mungu, tumuheshimie Mungu, tubakie na mili yetu naturelle. Kuko watu mingi sana benye mimi najua ni Bakristo bazuri sana, Bakristo bazuri sana, batumishi wa Mungu bazuri, bazuri kabisa, bazuri, lakini pale kwa mapambo banabania pale, banabania pale, shetani amebafungia pale, shetani amebafunga. So namwambia hata itika, hata itika, anaanza kuonesha virefu virefu, anakuonesha yeye ndio anayasoma neno la Mungu, anakuonesha yeye anajua Mungu. Mie namaliza, mi namaliza. Na saa yenyewe mimi namaliza kaambia mtu juu ya kuacha mapambo. Mimi naambia Mungu, nasema Baba, nimemaliza deni. Nimemaliza deni, sina deni na huyu mtu. Uitike, ukatale, mie nimemaliza deni. Njoo vile badadangu. Mutubu, mutubu, mutupe ile mapambo. Mutubu, mutupe ile mapambo. Na mimi nilikuwaka kule. Nilikuwaka kule. Angalia mafoto zangu muone, mie ule. Mie ule. Tena pale nilikuwa muombaji wa grave. Niko muombaji wa grave pale. Ona, mie ule. Pale asa niko muombaji wa nguvu, manake na vifungo viko vinatani malizi. Mie ule pale wa mweupe, bafie bangu pale. Mie ule wa mweupe wa mameshe. Mie ule. Pale na vifungo vinatani maliza, niko muombaji wa nguvu, muombaji wa nguvu. Mie ule. Munaona jinsi niko mweupe? Me maprodi. Mie ule. Mie ule. Mie ule. Mie ule. Mnaweza sema, ah, huyu mama iko natufundisha vitu gani? Iko natufundisha vitu gani? Mie ule tena. Mie ule tena. Maperike zile. Unaweza waza sekose niko na badanganya. Mie ule kabisa. Ndio vile watu ya Mungu, mwenye kuna masikio asikie, na mwenye hapendi sikia basi. Mie ule wa mapantalo na watoto wangu, mie ule. Mnaniona? Mie ule nilishatoka kule, nilitubu nikatupa kila kitu. Wakati nilijua kweli, nilitubu nikatupa kila kitu. Nilitubu nikatupa kila kitu. Kila kitu nikatupa. Nilikubali wanicheke, batu balinizarau, batu baliniita msendi usiwe wa nani, we mama Mkristo mzima, uko navala mapantalo. Mapantalo haiko manguo zetu, mapantalo ni manguo za wanaume. Unaona kwenye shetani ashababania, aseme mnakuwa mnasema, aseme kuko pantalo ya wanaume na kuko pantalo ya wanawake. Hakuna, hakuna. Ikisha kuwa tu inagawuliwa tu hivi katikati, hakuna hata iko ya mgulu yapata hapa, usijipatie rezo sema iko pantalo ya wanaume na wanawake. Ikipasuliwa tu hapa katikati, hauruhusiwa kuivala ndugu yangu. Hauruhusiwa kuivala. Hauruhusiwa kuivala. Na kama unasema, na kama una desiro unasema mimi nataka hivi vyenye huyu dada anafundisha, mimi nataka soma Biblia nifuate vyenye maneno ya Mungu inaniambia. Na manguo unaweza vala jipe, lakini jipe nayo inakubana, iko na kuchapa na kuchapa kabisa na kuonesha. Nao ni makosa. Haupashe vala nguo ya kukubana, ya kukukole. Vala nguo ya kuachia mwili, nguo yenyewe inacheza kumwili, eh? Nguo yenyewe inacheza kumwili, eh? Tusikuwa na vala manguo za kutamanisha bandugu. Maandiko yanatuambia, Biblia inasema hivi, aseme wewe Aseme atupashe kwa tunatamanisha bengine. Kuko manguo zenye mwana we mama unavalaka. Unayua nyie ba mama, kuko kitu mwake nye hatujuwaki. Sie ba mama, gisi Mungu alitutengenezaka, Mungu alitutengenezaka différent. Unaweza kuwa uko mama hauna sura ama hauna taille ya bien, lakini ukipima tu onesha mwili yako. Kakote tu kadogo kenye utaonesha tu mwili yako. E bwana, mwanaume akikupiga kolicho tu, basi pale vraiment unaharibisha akili zake. Na wakati yenyewe unaharibisha akili zake, hata kama hamkwenda mkitanda na ule bwana, mbele ya Mungu, Mungu anaandika kama mumezini. Aseme ile verset nilisahabu kui préparer. Ile verset nasema atazamaye mwanamke kwa kumtamani. Muko nanisikia bandugu? Atazamaye mwanamke kwa kumtamani, bamekwisha kuzini naye. Ile verset iko, ni juu tu nilipitiwa kuitafuta. Njo maana we mama Mukristo uko navala mapantalo zinakuchapa, babwana ya watu sasa wanakupiga kolicho, anaanza tamani. Mbele ya Mungu pale wanaandika mumezini naye. Mbele ya Mungu ule mwanaume umemshusha kuzimu, ameenda kuzimu juu yako. Ujue kama kule kuzimu kwenye ameenda, kama hautubu utamfuata kule. Utamfuata kule juu wewe njo uliacha anatamani. Wakati uko navala manguo za kukuonesha maziwa, zinakuonesha kifua, iko naonesha hii mstari ya maziwa ya hapa, uko navala manguo za kukubana, mwanaume wa watu sana kupiga kolicho, anatamani. Saa yenye anatamani vile, unamshusha kuzimu. Utamfuata kule, njo vile biko. Mufanye hange ba mama mivalio yenu. Nye ba mama mnajiita wa Kristo, nye ba mama mnajiita muko mnaenda mbinguni, mufanye hange. Ni conseil nilikuwa nataka nibambie. Kama una décider kufata Mungu, fata Mungu na roho yako moya yote. Fata Mungu na loi zake zote na maconditions zake zote. Usijidanganye, oh, mie mimi natubu, mimi naacha hivi, lakini unabakia kwa kitu kamoyo. Oh, mimi natubu, lakini ungali unavala malivazi za kuacha mabega wazi, manguo za kuacha makwapa wazi. Hawezi ingia ndugu yangu, uko natamanisha wanaume wa watu, utawafata kule kule kuzimu kwenye uko na babeba. Ifo nachunguza mivalio yako. Kama una décider kuokoka, okoka na mivalio yako yaokoke, na tabia zako ziokoke, na masemi yako yaokoke, na we wote uokoke mwili mzima. Kila mtu mwatakuona aseme kweli huyu mama ameokoka. Ndio vile mama, njo conseil nilikuwa nataka nibambie. Mujikaze, mujikaze. Mie mina ba conseiller hivi. Kama una décider kufata Mungu, tafuta haki. Tafuta haki, tafuta haki. Tafuta neno la Mungu na kweli yote. Tafuta neno la Mungu na kweli yote, ndugu mpenzi. Na kama unaona sema, oh bwana, mie hivi mimi sitaviweza, basi. Lakini ujue kama uzima wa milele hauna mo sehemu, hauna sehemu mu uzima wa milele, weye ni jehanamu tu ndio inakuchunga. Njo vile bandugu, njo vile, njo conseil ile nilikuwa nataka niwaconseiller leo. Nikizani mumeona mapicha zangu za zamani na mie wa leo mumeniona. Nilikuwa napakala kama mafuta za kunitakatisha mwili, nilikuwa najipambaka, kila kitu nilikuwa natia kumwili yangu, kila kitu, kila kitu. Kila kitu nilikuwa natia kumwili yangu. Sasa nyie ba mama benye mnapenda mko najipamba, oh, unapenda ufurahishe bwanako. Bwanako hataendaka kusemea mbinguni. Mama mwingine, nilisikiaka ingine ushuhuda, mama mwingine naye alikuwa kama Mkristo kabisa, alikuwa kanaheshimia maloi za Mungu. Alikuwa kadada. Sasa yenye aliolewaka, akaolewa na mtu mwenye anapenda mapambo. Ule bwana akakuwa anamwambia, sasa, bwana, mie chéri, mimi nataka kuona najitengeneza bwana. Mie sitaki kuona bakia vile. Vraiment mimi napenda kuona najitengeneza. Sasa ule dada kaingia mu vya mapambo, akaanza jipamba, na japo kwao alikuwa hajipambaki. Kwao alikuwa Mkristo kabisa tu wa bien. Sasa aliolewa akaanza jipamba, bwana anapenda mapambo. Sasa siku ya kukufa, sasa alifikaka pale kwa ile mlango, sauti katoka mule ndani, ikamwambia seme, weye, ulikuwa unanitumikia mzuri, ulikuwa unaniheshimia, lakini uliamua kusikia bwanako, ukakosa kunisikia mie Mungu. Akaanza jitetea, oh, njo mie Mungu nisamee. Hakuna msamaha kule. Kule hakuna msamaha. Ukifika tu kule pa, hakuna msamaha. Ni kuzimu wala ni muparadiso. Ukifika kule hakuna vya msamaha, ndugu mpenzi. Hakuna msamaha. Mbinguni hakuna msamaha. Msamaha ni hapa kudunia. Kutubu ni hapa kudunia. Kutengeneza kila kitu ni hapa kudunia. Njo vile bandugu.
Sasa ule dada sasa kaanza jiexplique, basi mie unisamee, haikukuaka kutaka yangu, bwana njo mwenye aliniobligeaka, nasema yeye basi yeye hatabakia na mtu wa mabitambala, yeye hataweza, basi na mimi njo nikaanza suka nywele. Mungu akamwambia yeye, uliheshimia bwanako kuliko kuniheshimia mie. Haukupata maandiko, haukusomaka maandiko yenye nakatala mapambo. Pale pale kuna discuter pale, aseme kwenye anasimama kuna kosa vile kuna fungulikana na tumbukia kule kuzimu. Njo vile bandugu bapenzi, mie mabushuhuda nishafata za mingi kwenye nilidécider kuviacha hivi vitu vya mapambo. Nilishasikia mafundisho ya mingi, mabushuhuda za mingi, si tu kusie watu betuko ku Ulaya. Unaingia tu ku YouTube, uingie tu munani mu channel ya nani ya Promova TV, utapata mule maushuhuda za mingi sana, za mingi sana. Uandike tu Promova TV, utapata pale maushuhuda za mingi, za mingi, za mingi zenye zitakujenga kiroho, zenye zitakusaidia kusimama mkweli ya Mungu. Njo vile watu ya Mungu. Basi Mungu awabariki. Mie nimemaliza deni. Mungu, nimemaliza deni. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mtakatifu, Baba yangu wa mbinguni, nimemaliza deni na wadada yangu na wamama yangu. E Mungu mtakatifu, nimemaliza deni. Baba, wasaidie wote watakaposikia hii maneno, hii maneno ipate kuwasaidia, hii maneno ipate kubabadilisha, wasione kama ni yangu mimi, bali wakuone wewe Kristo ndani yangu. Baba, asante kwa kuwa uko na nguvu na uweza Bwana ya kuwaokoa na kuwafungua. Angalia gisi shetani iko nafunga watu mioyo, shetani amefunga mioyo za wanadamu, lakini Bwana Yesu, fungula watu wako, fungula wamama Bwana wakujue, fungula wamama watii neno lako. Mungu, asante kwa kuwa unaweza yote, sifa na utukufu zikurudilie, ni katika jina lako Yesu Kristo. Bariki yoyote atakayesikiliza Bwana maneno haya, katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki.